Akadanganya watoto 200,000 akawapeleka Russia. Na nimekuja kujua ni kwa sababu gani.
Riggy G has attacked Ruto for allegedly selling Gen Zs to Russians, wanting them to fight in the war against Ukraine. Many young people are lured into Russian war, which they generally blame Kasongo for making it difficult for them to survive in Kenya.
Sababu kwa hapa hivi kwa shimo, kwa hapa hivi kwa shimo. Sababu Ukraine wana fight na drones. Hiyo drone ikikuona hivi, ikikuona wewe ni military wa Russia, wanakuangushia bomb. Nitaonyesha drone hapa hivi ikipita. Ĩngĩnyona ũguo nĩ no kũgũithia gũithagia bomu na ũgakua. So but I thank God I'm alive. It's not easy. It's not easy. It's not easy at all. But I have a very big hope I'll survive in this war and I'll go back to my family when I am still alive. So unafaa unajificha kwa shimo, but at a tree. You have to add a tree. Handũ drone ĩyo ĩtangĩkuona, tondũ ka drone gakuona hatirĩ ũndũ ũngĩ we mũthenya waku wa gũkua no wakinya, tondũ megũkũgũithĩria bomu. So tunapambana, tunajaribu kujikaza, sababu kwetu Kasongo alitupeleka vibaya, tukahamia huku Russia. Tuko Russia, Russian military is not easy, but Ukrainians, they have a very high technology. Wako na teknolojia ya juu sana, wanasapotiwa na government mingi sana kama America.
Consequently, they joined the military to fight without prior training. Many have died in the war, others cannot be traced, and their families are asking for help.
It might be a life lesson and maybe might be helpful to others. Russian will keep on recruiting people from Africa, and not only Africa, but to the rest of the world. But the fact about there is that you will be lied about huge amount of money, like 1 million rubles, but unfortunately that million rubles you will not get anything to your account. They will get rid of your money from your account. And there, more so to Africans, there is full of racism. As you can see, I'm dark-skinned, and also there is language barrier. You might be abused everything while you are not understanding anything there. So what I can say that is that before I came here where I am right now, I passed through many bodies, dead bodies. And I know two of Kenyans who are already dead. And if they are not dead, maybe they are injured. Others may come back while they don't have their legs, they don't have their hands. The war is full of challenges there. So if you are planning to go to Russia, if you are lied to go there and earn a lot of money there, don't be lied. Don't be lied. Just stick to your country. Be thankful to the work which you are doing. Don't rush there because of that 1 million rubles, which you will be lied that to be deposited to your account. So I thank God that I'm alive, I'm not dead, and I will not die here since I'm not there in the war. I hope everything will be okay. I'll go back to my country and everything will be okay.
Russia. Huyu Ruto alikuja akatudanganya wakiwa na yule Kavaloko, yule mtu ya pale Machakos, ati watapeleka watoto kupata kazi ng'ambo. Akadanganya watoto 200,000 akawapeleka Russia. Na nimekuja kujua ni kwa sababu gani Russia walitupatia fertilizer ya bure.
Ruto ameuza watoto wetu 200,000, wamepelekwa na hawajakuwa trained kama askari, wamepelekwa kwa vita, wanauawa huko kama kuku, wanakufa na baridi, wanapigwa risasi. Kila wiki tunazika watoto. Tunataka kuambia William Ruto, hawa watoto umepanga every week unachukua kupeleka Russia, tunataka ukome na watoto wetu ulipeleka Russia 200,000 warejee nyumbani, wacha wakuje hapa tukule tabu na hawa kuliko wauawe.
Mara ya mwisho tuliongea naye tarehe 24th November na akatuambia sasa tumeambiwa tunapelekwa frontline, huko hakuna network na hatuwezi enda na simu, kwa hivyo mniombee.
This message you get, kindly, the president of this nation, the cabinet minister in charge of foreign affairs, make haste because this is a matter of national interest. Many parents are really suffering.
Ati guo. Ati anasema vile Dr. Matiang'i amesema ati sisi ni wajinga, ati hatuna akili. To some extent tunaelewa ni kwa nini anasema hivyo, kwa sababu sisi tulijua aliua watoto Kiambaa kwa kanisa na akina mama, si ndio? Tulijua hakujua? Si tulijua? Lakini akakuja na Biblia akasema ameokoka, tukamwamini, ndio anasema hatuna akili. Akakuja akaambia sisi ati wheelbarrow inaweza fikisha sisi pahali tunataka kwenda, tukakubali, ndio anasema hatuna nini? Akili. Juzi amekuja kusema ati tunaenda Singapore, ati tukiamini anaona hatuna akili. William Ruto, tunataka tukuambie sisi tuko na akili, na utajua sisi tuko na akili tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, kura ikihesabiwa, ndio utajua sisi tuko na akili. Utajua sisi tuko na akili. Na mimi nikipitisha, sitaki kupitisha hapo, ndimwire andu aitu, ndamuthaitha tunyitane niguo, ndamuthaitha andu aitu tuteithanie kuingata akunyanĩria rũrĩrĩ. Nĩ tũgũteithania? Wangapi tunasema tufukuze wasaliti ya jamii? Haya, asante. Wengine wangapi wanasema Ruto aende nyumbani? Wangapi wanasema tujipange vizuri na chama chetu cha DCP?
Please like the video and comment below if you agree with Riggy G.